Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Waliangamizwa kwa sababu ya dhana zao mbaya, kumdhania vibaya Allah tabaraka wa taala. Aliposoma Mtume salama, aliposoma neno hayo Mtume salama akasoma kauli tukufu ya Allah, faqala, Mtume akasema, qala Allahu taala wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum fa asbahtum minal khasirin, na hiyo niyo dhana yenu, dhana mbaya ambayo nyinyi mmemdhania Mola wenu mtukufu, kwa hivyo mmekuwa miongoni mwa waliokula hasara, walioangamia. Dhana mbaya. Kama siku moja Mtume ameingia kwa kijana mmoja, akawa kijana yule anapata tabu sana, yuko katika mazingira magumu, katika sakaratul maut. Akamuuliza, kaifa tajidu, unahisi vipi? Kijana akamjibu, inni arju Allah wa akhafu dhunubi, mimi namtarajia sana Allah, lakini pia nachelea dhambi zangu. Mtume salama akajibu baada ya majibu haya akasema, baada ya maneno majibu haya kwa kijana huyu akasema, haya mambo mawili la yajtamiani ala qalbi abdin fi mithli hadha almautin, mambo haya mawili hayakusanyiki kwenye moyo wa mja mfano kama huu, yani hali aliyokuwa nayo mbaya kijana na mazingira magumu haya, lakini moyo wake umekaa unataraji kwa Allah kwa kile ambacho yeye amekifanya na imani yake kwa Mwenyezi Mungu, anamkubali Mola wake, amemwamini vile Mola wake, imani imetulia, kwa hiyo anataraji rehema kwa Mola mtukufu. Lakini wakati huo huo kama mwanadamu anahofia dhambi zake, anasema mambo haya yakusanyika katika moyo wa mja, ila atwaa Allahu ma yarju, Allah atampa anayetaraji, wa amana bima yakhafu, na atampa amani kwa kile ambacho yeye anakihofu. Kwa hivyo dhana aina mbili, kuna husnu dhanni, kuwa na dhana nzuri ambayo hii ni munji, hii mtu akiwa nayo itamuokoa. Katika hadithi anasema anna indi dhanni abdi in ana inda dhanni abdi bi, hadithi al-Qudusi. Na hii ni dhana nzuri. Unapokuwa na dhana nzuri, Allah tabaraka wa taala yuko karibu na wewe zaidi. Lakini unapokuwa na dhana mbaya, manake wewe umejiweka mbali na Allah tabaraka, Mola wako humwamini hata kidogo, na wewe uwezo wake wote alikuwa nao na kila kitu chake amekutengenezea mazingira yote, bado una dhana mbaya kwake? Hapana. Nafsi yako na ukorofi wako ndio kufanya hayo, si Mola mtukufu. Na kuna dhana mbaya, na ni miongoni mwa hayo ni kudhania kuna mengi unayofanya Mungu hayaoni, hajui, au Mungu amekuonea kakudhalilisha. Hiyo ni dhana mbaya, ukiwa nayo ni hatari. Ama waumini mara zote wanakuwa na dhana nzuri kwa Mola wao, kama vile ambavyo siku ya Kiyama atakapoingia atakapewa buku lake upande wa kulia akayaona aliyafanya, atasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa na dhana hii, dhana nzuri hii, kwamba hesabu yangu hii nitakutana nayo ni dhana nzuri. Kinyume chake manake mtu atakuwa katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo anasema wadhalikum dhannukum asai, hiyo ndio dhana yenu, dhana ile mbaya, alladhi, dhana ambayo dhanantum bi rabbikum, nyinyi mlidhania dhana hiyo mbaya kwa Mola wenu, ahlakakum, amekuangamizeni. Sasa kwa dhana yenu mbaya hiyo mmeteketea, miangamia. Fa asbahtum bisababi dhalika, na mmekuwa nyinyi kwa sababu ya hiyo dhana mbaya, min alkhasirina alladhina khasiru ad-dunya wal akhirah, mmekuwa miongoni mwa waliokuwa na hasara, tena hasara yenyewe duniani na akhera. Fa in yasbiru, Allah anasema hata wakivumilia. Fa in yasbiru, hata wakivumilia, fannaru mathwan lahum, moto bado ni makazi yao. Fa in yasbiru, hata wakisubiri, wakivumilia kiasi gani, kwamba wanastahimili pengine, fannaru mathwan lahum, moto ndiyo makazi yao. Jamani, wallahi kitendo cha wewe kuwa na dhana mbovu na mbaya kwa Mola wako ni umeingiza shirki, ime itakuwa ni shiriki kubwa au shiriki ndogo, vyovyote iwavyo, ukifa na shiriki kubwa au ndogo, fa anta subhanallah min ashabin nar, umekula hasara kubwa sana.
Kwa hiyo fa in yasbiru, hata kama watasubiri kiasi gani, fannaru basi wala moto ndo makazi yao, hakuna njia nyingine. Stahimili, kaa wewe, useme usubiri au usubiri, huna pa kuokoka, moto ndo makazi yao. Wa in yastatibu, na hata kama wakitaka wasamehewe, wakitaka radhi kwa Mola, waridhiwe, Allah wasamehe, aone huruma, fama hum minal mu'tabina, hawatoweza kuridhiwa hata mara moja, hawatoweza kusamehewa, hawatoweza kukubaliwa ombezi wao huo wanaoomba ili Allah awaridhie, awape amani, awape aone huruma. Hakuna. Ile yastatibu ndo ile lakal utba hatta tarda, lakal utba. Ya Rabbi, wewe ndiye wa kuomba ridhaa, nataka rehma yako, nataka ridhaa yako. Kwa hiyo neno istataba ni wewe kutaka radhi kwa Mola, unamwomba radhi. Fa inna fulan a'tabani, yani talaba minni ridha, basi mimi nikamridhia. Sasa hawa hata wakitaka radhi kwa Mola, yani waridhi, waombe Allah awape radhi zake, awasamehe, awaone huruma. Fama hum minal mu'tabina, hawataweza kukubaliwa ombezi wao huo wa kutaka wasamehewe, waridhiwe na Mola, hawatokubaliwa. Fayasbiru haulai alladhina shahida alaihim sam'uhum absaruhum wa juluduhum, ikiwa hawa watasubiri ambao mashikio yao na macho yao na ngozi zao tupu zao zimewashuhudia wao kwa maovu waliyofanya, fannaru mustaqarrun lahum, moto ndo makazi yao, wa ma'wa, na ndio marejeo yao, yauna ilayhi, watarejea kwenye makazi yao. Wa in yatlubu raf'a al'adhabi wa ridha Allahi anhum, wakitaka kuondoshiwa adhabu na kuridhiwa na Allah, fama hum binailina ridahu, wao hawataweza kupata radhi zake Allah, wala dakhilina aljanna abada, wala hawataweza kuingia peponi milele, hawaingii. Kwa nini? Tunaamini Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba mwanadamu yeyote akifa hana shirki, amekufa hana shirki, anaye asbabu ya kuombewa, basi kuanzia sala ile ya maiti anaifanyiwa na mingine atakayefuata, yawezekana akaingia motoni akakaa, lakini mwisho siku ataweza kutoka. Lakini ukifa una shiriki, iwe ndogo iwe kubwa, wewe abadal abidina huwezi kutoka. Na hawa miongoni mwa sababu zao kutoka motoni milele, hawakuwa na dhana nzuri kwa Mola wao, imani kwa Mola ilikuwa ni ndogo. Tatizo hili kwa Muislamu, tuwe makini sana, tusilingane na makafiri katika siku mbaya, siku ambayo itomfahamu malaika kutoka siku ya Kiyama, siku ngumu nzito. Usiwe sawa na kafiri. Kwako wewe ni siku nzuri sana, kwa sababu uende uridhiwe na Mola mtukufu. Basi waqayyadna lahum quranaa fazayyanu lahum ma baina aydihim wama khalfahum wa haqqa alayhim alqawlu fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni wal ins innahum kanu khasirin. Wa qayyadna lahum, na kila mwanadamu atakayejifanya yeye jabari akamwacha Mola mtukufu as, basi Allah tabaraka wa taala miongoni mwa vitu ambavyo wewe unavyo unapewa sasa, ni hatari kweli kweli, ni hatari. Na tumeandaa kwa ajili yao, tumewaandalia wao, ai hayyana lahum quranaa, tumewaandalia wao marafiki weza wao miongoni mwa majini na binadamu. Yani umeambatanishiwa, umesogezewa quranaa, marafiki. Utashangaa, huyu jamaa tulikuwa vizuri pamoja, lakini leo baada tu kupata daraja na cheo katika dunia hii amekuwa hataki tena mambo ya kheri. Marafiki hawataki tena wa kheri, yeye amekaa na wenzie tuko. Huyu baada ya kupewa cheo kile ameghururika na cheo, Akamdhania vibaya Mola wake, dunia kaipa uso, akamwasi Mola wake kwa sababu tu ya uzuri wa maisha ambayo Allah amempa. Allah kampa huyo cheo kimemwadaa maskini ya Mungu, mali anaipata mimwadaa. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu huwa asi wa jeuri anapojiona, mi nini, kila kitu ninacho bwana, na mamlaka, napata fedha, nachotaka na mimi nakipata. Kwa hiyo anajisahau maskini ya Mungu. Sasa huyu anaunganishiwa marafiki wenye sifa kama yeye, watampambia na kumdanganya zaidi na kumuingiza zaidi katika hayo walikuwa naye wao. Unashangaa mliokuwa naye vizuri pamoja, wema wote aliokuwa nao pamoja, anawasusa, hana habari nao, akikuona mbali mbali tu, mambo mengi mambo mengi, lakini huko ndo kwake, vijio vyake, yani kijioni kwake anakokaa, akapanga mambo yake, anakosa muda wake mwingi ni kwa hao marafiki wabaya. Tayari Mwenyezi Mungu zamani ashazungumza, waqayyadna lahum, tumeandaa kwa ajili yao au tumeandalia wao quranaa, marafiki. Fazayyanu lahum, hao marafiki wakawapambia wao ma baina aidihim, yaliyokuwa mbele yao, wa ma khalfahum, na yaliyokuwa nyuma yao. Hey, subhanallah, unachochewa binadamu, majini unao. Kwa hiyo huyu mara nyingi anaishi na mwanadamu ambaye ni muovu, na mwanadamu muovu rafiki yake shetani muovu. Kwa hiyo wanakuwa sasa viumbe majini ndio wanaoishi nao, mipango wao, wanawaambia habari za nyuma, habari zijazo, kila kitu wanawapambia, kuna hivi na hivi. Kwa hiyo wanawadanganya, naye anadanganyika, anaingia kiti kiti. Mwisho wake ni nini? Wa haqqa alaihimul qawlu fi umamin, kwa inathibiti kwao wao kauli ya kuangamia. Wa haqqa alaihim, inathibiti dhidi yao alqaulu, kauli ya maangamivu, fi umamin, sawa sambamba na mataifa au nyumati, qad khalat min qablihim, ambao wamepita kabla yao, au nyumati ambazo wamepita kabla ya wao, minal jinni wal insi, miongoni mwa majini na binadamu. Walioangamia huko nyuma majini, waliangamia huko nyuma binadamu, na wao wameingia katika mkumbo huo jora moja. Innahum kanu khasirina, haka wao walikuwa ni miongoni mwa watu waliokula hasara. Waislamu, aya hii fahamuni vizuri sana. Tuna mifano mingi katika maisha yetu sisi. Tuna watu tunao, ima subhanallah, Allah anamuinua kwa utajiri katika maisha haya, anakuwa na uwezo wa kifedha, basi anasahau kabisa watu wake aliokuwa nao kwa wema na watu wazuri, anawapiga pande. Ima anapata cheo na daraja kubwa hapa duniani inayomfanya kuwa na uwezo mzuri wa kimaisha. Akifikia hatua hiyo, anawapiga pande wenzake wetu walikuwa na wale wazuri, anatengeneza, anakuwa na marafiki waovu. Alikuwa hajui vichaka huyo, alikuwa hajui mizimu huyo, lakini atakwenda, anaambia wewe, mazingira haya bila hivyo huwezi kwenda. Kakwambia nani wewe? Wasudani hawajui kitu hao. Hawa hawana maarifa, hawana elimu, bwana ushafika huko elimu nyingine hii. Lazima ulifanye hili, mambo yawe hivi, hakuna tofauti nyingine. Anapambiwa na mwanadamu huyo, mwanadamu mwenzake anamsindikiza mzimuni, anakwenda mzimuni, anapambiwa, anaeleza, anakubali, anaishi hivyo. Subhanallah. Utamuona sasa kama alikuwa mtu wa kheri sana msikitini, unamwona msikiti anakimbia, anakuja kwa dharura na anakuja kwa sababu yake maalum, anafika anafuata, anakuja. Lakini wale wote alikuwa nao wazuri, wazuri wote anawakata pande, hana habari nao, hapigi nao stori hata kidogo, kwa anampotezea muda. Wakimuita kuja tabu, na akija anaona anachelewa. Alimradi hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa nini? Waqayyadna lahum quranaa, tushampambia sisi, tushamtengenezea watu maalum ambao ndio wanao yeye miongoni mwa jina binadamu anao. Fazayyanu lahum ma baina aydihim wa khalfahum wa haqqa alaihim alqawl. Sasa kinachofuata ni kitu gani? Hakuna jinsi, inathibiti kauli ya maangamivu sababu na waliopita kabla yake, kwa sababu walikuwa waovu, wamekula sana, hey, tunaingia kule kule. Tutahadhari sana Waislamu, tutahadhari sana Waislamu.
Haikataliwi mtu kufanya juhudi kutafuta mali akaipata, wala cheo cha halali akipata. Tatizo ujue wewe uwe na mali, uwe huna mali, uwe una cheo au una cheo, ujue una Allah, yupo Allah. Cheo hicho Allah, bila Allah huwezi kuwa na cheo hicho, na ni mas'ul, ni dhamana, kuwa kama alivyokuwa mitume waliopita. Hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadhila za Mola wangu mlezi alinilea mpaka kufikia hivi, nikaonekana, nikaona nafaa, si mimi, ni fadhila kutoka Mola wangu. Liyabluwani, ili anijaribu, ashkuru am akfur, hivi ndashukuru mimi kwa neema hizi au ndakufuru? Kuwa katika mazingira hayo, ima mali au cheo au siha, sema hii ni fadhila ya Mola wangu, liyabluwani, ananitahini Mola wangu, aashkuru am akfuru. Kwa hiyo ishi kwenye misingi ile ile, usidanganywe ukapotoshwa na uzima wako na utajiri wako na cheo chako ukamwacha Mola mtukufu. Usiingie katika hilaki hiyo, utaangamia. Hivi ndivyo Allah anavyozungumza. Wahayana lihaulai lkufari qurana, hawa makafiri hawa tumewaandalia specially marafiki wao, mina shayatini, miongoni mwa mashetani, yulazimunahum, hawa sasa wanakuwa nao muda wote. Fahassanu lahum sua malihim, watawapambia wao matendo yao mabaya yaonekane kuwa ni mazuri, fi dunia, hapa duniani. Yale matendo mabaya wanayapambia kwa maneno mazuri kwamba ni mazuri hayo, kwamba ni mabaya masiri ya Mungu. Wahasanu lahum ma khalfahum min amri al-akhirah, na watawapambia wao yalikuwa mbele yao katika mambo ya akhira. Faansauhum tadhakuraha, taamaki sasa wakasahau pia kumbuka mambo ya akhira hayo. Sasa wamedanganywa sasa, wakabakia duniani, yani wametengenezewa uzuri wa matendo yao wakati mabaya hapa duniani, halafu wakatengenezewa kuona kwamba hakuna chochote katika maisha ya akhira, wakapambia pia hakuna chochote kadha kadha, na wakalikubali hilo. Mwisho wa siku faansauhum, wakawasahaulisha tadhakura, kuikumbuka akhira vizuri, wala amala laha, wakasahaulisha wa mashaitani wa binadamu na kijini hawa kufanya matendo sahihi kwa ajili ya akhira yao, wakawasahaulisha kabisa. Wajaba alaihimul adhabu, ikawajibika kwa adhabu, fi jumlati umamin, ikawa ni sawa sawa na mataifa au nyumati qad madat min qablihim, ambao washapita kabla ya wao, na jini wal ins, miongoni mwa binadamu pamoja na majini. Innahum kanu khasirina, kwani wao walikuwa ni miongoni mwa watu waliokula hasara. Haithu khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, kwani wao wamezitia hasara nafsi zao na watu wao siku ya Kiyama. Yudkhiluhum an-nara, watawaingiza katika moto wa Jahannam. Faliyadhu billahi min dhalik, watawaingiza watu wao katika dimbwi la moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Ni siku ngumu sana Waislamu. Kwa hiyo tutahadhari Waislamu na ulimwengu, fitna nyingi. Hadhi dunia darul ikhtibar, hii dunia ni jumba la mitihani. Kwa hiyo ima upasi ama ufeli. Njia sahihi ya mimi na wewe kupasi ni imani sahihi kwa Mola wetu, imani sahihi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwajibika kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiyafanya haya, wallahi tutafanikiwa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.